Tano, licha ya kutangaza kutoa elimu bure kwa wananchi, imeombwa kufuta michango midogo midogo ambayo ni kikwazo kwa familia masikini kuweza kuwasomesha watoto wao. Ombi hilo linatolewa ikiwa ni miongoni mwa vipaumbele alivyovitoa Rais mteule John Pombe Magufuli wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, akiahidi kutoa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari. Hii hapa taarifa zaidi.
Ni sherehe maalum ya kuwashukuru wana CCM na wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa kuwachagua wagombea wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mbali na kutoa shukrani, wabunge na madiwani wateuliwa wanaweka wazi mikakati ya kutatua changamoto za wananchi hawa.
Heshima hii mliotupa, tutakuwa sehemu ya utatuzi wa kero zenu na changamoto zenu. Zile kero za ardhi katika eneo letu hili la jimbo la Dodoma mjini, yale matatizo mbalimbali katika sekta ya afya, elimu, sisi kama viongozi mliotupa dhamana, tutahakikisha tunaifanyia kazi vyeo hivi mlivyotupa na tuwe watumishi wa kweli wa watu.
Suala la ushirikiano nalo likachukua nafasi yake.
Wana CCM na wananchi wa Dodoma hawakudanganyika. Hawakudanganyika kwa wabunge wala hawakudanganyika kwa madiwani. Kilichobaki, tunaomba ushirikiano wenu katika kuhakikisha kwamba Dodoma tunapaa juu.
Kama sera tumemwaga vya kutosha, kitabu mnacho, kiasi ni kutiki moja baada ya mengine. Magufuli oye!
Suala la kukuza zao la zabibu limejitokeza ahadi iliyotolewa kutatua changamoto za Dodoma.
Tungeshauri serikali ianze kutazama namna ya kuboresha maisha ya wakazi wa Dodoma. Tunalima zabibu, hakuna bodi ya zabibu, hakuna sheria ya zabibu, na kulifanya zao la zabibu kuwa kama matunda pori. Hili jambo halikubaliki.
Mkutano huu umepambwa na burudani mbalimbali zikiwemo ngoma za asili. Juma Kasim, Star TV, Mwanza.